Naam, kwa sasa tuungane naye mwanahabari wetu Zubeida Koome akiwa amepiga kambi kule Nakuru ambapo ameshuhudia mkutano wa URP samahani na TNA kati ya wagombezi wa urais Uhuru Kenyatta na William Ruto. Zubeida Koome, unanipata? Zubeida Koome, unanipata? Mkutano huu ulienda vipi?
Naam, shukran sana Isabella Kituri ukiwa hapo studio jijini Nairobi. Mtazamaji, tunakujia moja kwa moja kutoka uwanja wa Afraha ambako umma ulikusanyika hii leo kushuhudia ndoa ya siasa baina ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Wawili hao walitangaza hadharani kwamba wamekubali kubuni serikali ya pamoja iwapo Wakenya watawapa tiketi ya kuingia Ikulu. Wawili hao wamesema kwamba nia ya kubuni muungano wao wa siasa au kwamba hawalengi mtu yeyote wala hawabuni muungano huu kwa madhumuni ya kuhubiri ukabila nchini. Wamesema kwamba nia yao ni kuhubiri utangamano katika jamii, kwamba nia yao ni kuleta pamoja makabila tofauti nchini. Hapa walitoa mfano wa jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu ambao kwa muda sasa wamekuwa wakikabiliwa na uhasama wa kihistoria ambao umetenganisha jamii hizo mbili, ikiwemo suala la umiliki wa mashamba. Wamesema kwamba ni kosa sana kwa wanasiasa kueneza uvumi kwamba ni vigumu kwa jamii hizi mbili kushirikiana katika uongozi ama kwa njia nyingine yote. Wamesema kwamba nia yao ni kuhakikisha kwamba jamii hizi mbili zinatangamana na kushiriki uchaguzi mkuu kwa njia ya amani. Pia wametoa wito kwa wafuasi wao kuchukua vitambulisho na kujiandikisha kuwa wapiga kura, wakisema kwamba kule kuwaunga mkono pekee hakutoshi, itawalazimu washiriki uchaguzi mkuu ujao ili kuwapa tiketi ya moja kwa moja ya kuingia Ikulu. Pia tumeweza kushuhudia wamesema kwamba URP na TNA iwapo watapewa tiketi ya kuingia Ikulu watahakikisha kwamba suala la ajira linatatuliwa, kwamba usalama umeimarishwa nchini na masuala kama hayo. Viongozi tofauti walihudhuria mkutano wa leo, japo vile ilikuwa ikitarajiwa kwamba Charity Ngilu angekuwa mojawapo ya viongozi ambao wangehudhuria mkutano wa leo, hakuweza kufika katika mkao wa leo. Mtazamaji, pia nimeweza kufahamu kwamba kupata maelezo kwamba wawili hao watatia saini mkataba wao rasmi hapo kesho. Nyadhifa za spika na kiongozi wa wengi bado hazijapeanwa, kwani inatarajiwa kwamba kuna kiongozi ambaye huenda akajiunga na muungano huo, kiongozi ambaye nimepata ufahamu kwamba huenda akawa makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Hivyo wanasema yeye ndiye atatengewa nafasi hiyo, na iwapo hatajiunga nao, kiongozi ambaye atajiunga nao atapewa nafasi hiyo. Pia wamesema kwamba watashiriki uteuzi wa pamoja. Nimekuandalia taarifa kuhusu masuala yaliyojiri hii leo na nitaweza kukupeperushia katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa na kurejesha studioni kwa mwanahabari mwenza Isabella Kituri.